Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Hii wiki au tuseme jamani, huu mwezi ni mwezi wa birthday za watu mastaa mbalimbali. Yaani ndio maana ukaambiwa kwamba kama hujazaliwa Julai, basi wewe jua umejitoa kabisa kwenye kundi la makwini. Kama wewe hujazaliwa Julai, basi jua kabisa kwamba wewe hauko kwenye kundi la makwini. Makwini wote walizaliwa Julai. Kajala Masanja ni pia amezaliwa Julai, na hii wiki anasema ni wiki ya birthday yake. Anasema my birthday week, my birthday week. Na kuna picha mbalimbali hapa ambazo kaweza kuziposti Kajala Masanja katika muonekano fulani hivi. Kajala watu wanamwambia kwamba bwana, umri wako mama ushaenda, piga picha za sijui za aje, lakini Kajala Masanja hataki kuelewa. Anakwambia kwamba ndo kwanza mashine imewashwa. Yaani ndo kwanza mashine imewashwa. Kwa hiyo watu tu jamani, mjipange, mtulie kabisa, kwa sababu mambo mazuri yanakuja, mambo mazuri yaja. Kajala Masanja anakwambia anasherehekea wiki yake hii, wiki yake hii ya kuzaliwa. So siku za hivi mbeleni hapa, manake kabla Ijumaa tayari kitakuwa kimeshanuka. Birthday ya Kajala Masanja itakuwa imeshafika. Julai alizaliwa Mama Dangote, Julai alizaliwa Tanasha Donna Oketch, Julai alizaliwa Faima, Julai alizaliwa Paula, Julai alizaliwa Kajala, Julai alizaliwa sijui nani. Watu ni wenge kweli kweli. Hapa baada ya hizi picha bwana kuwa zimepostiwa na Kajala Masanja, yakaja akasema kwamba Marioo andae milioni 15 za birthday na milioni 20 za kutunza anaye kwamba milioni 15 za birthday na milioni 20 za kutunza ameyatimba. Kwamba bwana Marioo atafilisika mpaka atajikubali. Watu wanasema kwamba gharama yote ya kusimamia hawa watu ni Marioo. Yakaja akasema kwamba meza Fanta kabisa, kazi ipo. Yakaja akasema kwamba na kayatimba kwelikweli, hakuna kupumzika. Yakaja akasema da, we jamaa umejua kunichekesha. Kwa sababu kwamba yani hawa mmoja akiwa na mahusiano wanabebana wote, wanakuwa na uhusiano moja. Ameyatimba mwaka huu. Yakaja akasema kwamba unaua sana tajiri. Kwa sababu kwamba gharama hao vi iPhone, kwamba gharama hao vi iPhone, chupa za Hennessy, shisha na saundi nyingi, na mzigo natoa fresh. Yakaja akasema ameyatimba kweli kweli. Kwa sababu kwamba hapo mama Marioo anakuambia mwanae kaingia kwenye kausha damu. Hii itakuwa kausha damu kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba Aunty Ezekiel akaja kwa emoji ya love. Yakaja akasema kwamba nimeona kwamba nimeiona ina rangi nyeusi. Yakaja akasema Maua Sama akaja akaweka emoji ya we. Kimnana akaja akaweka emoji ya love, Ramatalea emoji ya love. Yakaja akasema mama Harmonize anazidi anaziona hizi picha jamani, akiziona lazima aweke bango lingine pale stendi ya Magufuli Mbezi. Yakaja akasema kwamba comment ndefu kwa picha za Kajala Masanja huoni. Yakaja akasema kwamba yani hapo ndo maana Marioo anahisi kuchanganyikiwa kuwa mwanae kaingia cha kike, ana haki ya kuumia mama wa watu jamani, kweli mkwe wa mtu, kweli mkwe wa mtu huyu jamani. Okay, huyo mwingine pia akaja akasema kwamba picha namba 2 nimekojoa kabisa. Huyo akaja akasema kwamba Harmonize na Majani njoo muone mke wenu, bado Marioo naye atapita tu. Huyo akaja akasema pia kwamba kaka njoo tu uombe msamaha ise, najua hujachelewa. Kajala Masanja muelewe kwamba Kajala Masanja muelewe sana tu. Huyu mwingine pia akaja akasema umri ushaenda bibie, haya mambo mwachie mwanao. Yeye akaja akasema umri haujaenda, life begins at 40. Anasema Watanzania wana ushamba sana, kwa sababu kwamba kamwachie mwanae, mnasema akafanya yeye kwamba kamwachia mwanae, mnasema kafanya yeye, mnasema binadamu lakini hamueleweki, sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema kwamba Marioo njoo uone wowowo ya mama mkwe wako.
Huyu akaja akasema pia kwamba mama mkwe gani tena huyu jamani. Huyu akaja akasema Father Bernard, Father Bernard, Father Bernard. Huyu akaja akasema kwamba jitahidi usizeeke haraka, niko njiani nakuja. Kwa sababu kwamba katika ulimwengu wa sasa ambao ajira zimekuwa ni ngumu na shida kupatikana, ujasiriamali na biashara vimekuwa ndio kimbilio la wengi. Watu wengi wanaingia kwenye biashara kama njia ya kujipatia kipato. Okay. Mwingine pia akaja akasema Kajala, ifike mahali bwana ubadilike. Wewe ni mama, hayo mambo ni ya kufanya, sio ya kufanya huku na yule binti yako ana wanaume, unataka wakutongoze au ni kitu gani? Unajua wewe ni mzuri, tunajua wewe ni mzuri, una sura na umbo, haina haja ya kukaa makao ya kujiachia hivyo na kuvaa nguo za wazi kuonesha maumbile yako. Shepu nayo, sura nayo, nguo yoyote unakuvaa, ukivaa unapendeza, hasa za kujistiri. Jiamini dada yangu. Na unafanya kwamba unafanya na kukaa kama sio mama. Sijui unatafuta nini dada yangu. Hebu badilika. Najua hayanihusu ila nimejisikia tu kukupa ushauri kama mdogo wako. Anasema ukitaka kuchukua, ukitaka achana nao. Alafu pita kushoto. Anasema pole sana, hope Mungu atafanya jambo na utabadilika. Barikiwa sana. So huyu hapa ameandika ujumbe mrefu. Huyu akaja akasema shogangu we mama mchungaji, huku usichungulie. Huyu akaja akasema endelea kujipa umuhimu kwenye maisha ya mtu. Huyu akaja akasema mama yako au anasema life begins at 40, paragraph zote za nini? Huyu akaja akasema yani utadhani ana miaka 20 hivi. Kajala Masanja Marioo anaangalia mapaja yako, suni naye atakudinya kama Harmonize alivyowadinya wote. Huyu akaja akasema hatari hupoi uboi, kutoka mwana kaingia mama safi. Endeleeni kutuburudisha sie waja. Endeleeni kutupa raha sie waja.